Bwana Yesu asifiwe. Mbele yako tuko na mchungaji atajitambulisha kwa jina. Naomba ujitambulishe mchungaji ili tupate kufahamu zaidi.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Elieza Masudi Mwakihaba.
Mchungaji, mimi ningependa kujua tu vitu viwili tu kutoka kwako. Na mnaweza kutuambia mchungaji, kitu gani ambacho kimefanya umefunga safari?
Yes.
Ukiacha huo ni wito wako, ni kazi yako, ni kitu unachokipenda.
Ndio. Ndio. Yeah.
Mungu amekupaka mafuta.
Yes.
Sisi ni wanafunzi, watoto wako, lakini umeamua kufunga safari, umeamua kuacha shughuli zako zingine kuja kudumu pamoja na sisi.
Ndio.
Jamani, ni kitu cha thamani sana. Natamani mchungaji atuambie kitu gani ambacho kimemfanya aache vyote hivyo aje kufanya kazi pamoja na sisi kwenye misheni yetu ya 2023 katika mkoa wa Songwe, kijiji cha Isongole. Karibu mchungaji, kwa ufupi tu.
Asante. Nikizungumza tu kwa ufupi, ukienda kwenye Biblia anakuambia wana wa manabii wakamwendea Elisha kwamba mahali hapa ni padogo, tunatamani kwenda nje hapa. Biblia inapozungumza kwamba wana wa nabii wengi wanachukulia kama ni watoto wa manabii, lakini kwa mtazamo mpana ni wale waliokuwa wanajifunza kutamani kwenda kutumika, walikuwa chini ya manabii. Kwa na mimi nilipopewa dondoo au dokezo kwamba tunaenda sehemu fulani, sisi kama wanachuo tunatamani kufanya, tunatamani uwe pamoja na sisi, ni moyo wangu ukahamasika, kwa sababu ni sehemu ya huduma. Ninajua kwamba hawa ni zao linalokuja, hawa ni mitume wanaokuja, ni wainjilisti wanaokuja, ni manabii wanaokuja ambao wanahitaji kushikwa mkono.